Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wale wenye namba ya ALIKIBA, sasa hivi bwana, huko kwenye WhatsApp status kumenuka. ALIKIBA bwana anaandika jumbe mbalimbali ambazo watu wanaziriretisha na hiki ambacho kinaendelea, kwamba bwana ALIKIBA pamoja na mke wake Amina Rikesh sasa hivi mambo hayapo sawa. ALIKIBA pamoja na mke wake Amina Rikesh sasa hivi mambo hayapo freshi. Na kwa wale ambao wana namba ya ALIKIBA, manake ALIKIBA huko kwenye WhatsApp anaandika vitu mbalimbali ambavyo watu pia wanavichukua na kuvileta huku mitandaoni, ambapo ALIKIBA hapa bwana kwenye WhatsApp yake huko baada ya kuona bwana mke wake ameweza kulalamika, anaomba talaka, anasema kwamba nimeona kuna haja ya kuaddress hiki kitu. I think hii inaenda kuwa too much. I'm tired of being disrespected publicly, huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo. Niko katika kivuli cha mke wa mtu, nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, abuse na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipatia divorce, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu. Anasema kwamba in the name of kulinda brand as you said. Anasema kindly naomba sign the paper ili nipate divorce yangu, kila mmoja endelee na maisha yake. So ALIKIBA baada ya kuona huo ujumbe akaja akamwunfollow NIFFER. Baada ya kumwunfollow NIFFER akaenda kwenye akaunti yake ya WhatsApp huko akawa ameandika huu ujumbe kwamba alafu wife material ni yule mwanamke ambaye kila mtu akimtazama anakuuliza sasa huyu umempendea nini? Akaweka emoji za kucheka. So NIFFER watu wanadai kwamba ni mbaya, ana mapua makubwa, mara sijui nini nini, kila mmoja ameongea lake, lakini ALIKIBA amekuja na kumwambia, anakuja na kuongea hapa kwa sababu ALIKIBA watu wanamwambia kwamba umemwacha mwanamke ambaye ana muonekano mzuri, wife material kabisa, mwanamke mwenye heshima zake, unamfuata gubegube. Watu wanasema hivyo, gumegume mara gubegube, kwamba NIFFER ni mbaya na nini. So ALIKIBA anakwambia, alafu jamani muelewe tu kwamba wife material ni yule mwanamke ambaye ukimtazama watu kila mmoja anakuuliza sasa huyu umempendea nini? Yakaja akasema kumekucha jamani, kwa sababu kwamba kwa hiyo sasa hivi mtu akimuona Amina anakuwa amenunua, kwamba sasa kwa hiyo sasa hivi mtu akimuoa Amina anakuwa amenunua generator la wizi au umepanga kwenye kanisa la Masanja. Huyu jamaa bwana, komenti zake sasa hivi ukimuoa Amina kwa sababu hajapewa talaka unakuwa umenunua generator la wizi. Huyu akaja akasema kwamba yani leo nimemshusha ALIKIBA sana. Anasema kwamba sio wa kujibishana na mwanamke wake kwenye mitandao ya kijamii. Huyu akaja akasema unadhani huyu ana akili kweli? Mtu mwenyewe akili, kwamba mtu mwenye akili au mwanaume hawezi kujibishana na mwanamke, ni kama anajidhalilisha tu yeye mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwanza hiyo akaunti ya ALIKIBA inatumia official ALIKIBA na ipo verified. Huyu akaja akasema kwamba ameweka status 10 WhatsApp kama mdangaji. Eti ALIKIBA kaweka status huko 10 kwenye WhatsApp. Kwa sababu kwamba kujidhalilisha tu, unatoa wapi ujasiri wa kujibishana na mwanamke wako mitandaoni alafu we ni mtoto wa kiume? Sio poa. Kwa sababu kwamba lakini kama ni follow NIFFER, cheza na wife material wewe. Anasema kwamba talaka kwa utabiri wangu wa haraka kwamba talaka kwa utabiri wangu wa haraka haraka haitolewi. Naona bwana. So hapa anasema kwamba kwa utabiri wake, kwa kitu ambacho amekiona kwa ALIKIBA ni kwamba talaka hawezi kutoa. Kwa sababu kwamba alafu mwenyewe hawezi mpa mwenzake divorce. Anasema lina ego kubwa kuliko kichwa. Yakaja akasema mzee ananongwa huyo. Kwa sababu kwamba wabongo kwa uongo hatuna dogo. Kwa hiyo ALIKIBA mnamchukuliaje nyie? Ndio maana Nyerere alisema Watanzania ni vichwa vya wendawazimu. Anasema sikujua anamaanisha nini. Anasema Mr. Blue naye akaimba bongo bongo nyoso. Anasema kwamba jamani tuacheni ujuaji. Anasema kwamba ya kwetu wenyewe yanatushinda. Tunakalia ya wasanii tutayaweza. Yakaja akasema kwa hiyo akampenda sana NIFFER, si ndivyo? Yakaja akasema do, huyu boya ana mdomo mchafu kweli. Yakaja akasema kumbe mnayo namba yake.
Kwa sababu kwamba ila wanaume bwana, yani mwanamke hata awe mzuri vipi hana jema kwenu ka. Anasema kwa hiyo ni Amina na midume yote, kwamba kwa hiyo ni Amina na midume yote alokuzalia bado tu hana uzuri kwako. Lo, akaweka emoji ya kucheka. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe una namba ya mfalme. Akaja mwingine pia akaja akasema pole dada Amina, ulijichanganya sana, unaishi Mombasa, mume wako Tanzania, unategemea nini? Anasema kama sio Zari na Mondi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mwanetu anazingua sana na yeye kama Mondi tu hawezi kuishi na mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba kumbe Alikiba ndo anataka amuoe NIFFER na hamsemi. Kwa sasa kwamba we baba ni kiboko kabisa. Kwa sasa kwamba dada yangu mtafuteni mganga wa NIFFER. Huyu akaja akasema kwamba wanangu wa Cuba hii tumeipitisha hii. Mwingine pia akaja akasema mpaka Alikiba kajibu basi sio kweli, NIFFER sio wake, ila demu ana wivu tu. Kwa sasa kwamba Kiba huna baya wewe, anasema mtu asisome komenti yangu. Akaja akasema kivumbi leo, kivumbi kivumbi leo. Kwa sasa kwamba baada ya kupata watoto sasa ni dharau, anasema sijapenda. Kwa sasa kwamba kwa hiyo kama ni follow NIFFER tena, anasema anatuchanganya sana Kiba. Akaja akasema kwa hiyo Alikiba ana ustaa, kwa hiyo Alikiba hana ustaa wowote, anajibishana na mwanamke kaa, anasema wanashindana. Kwa hiyo kwa sasa kwamba huyo sio Alikiba jamani. Akaja akasema naomba namba yake na mimi nikaone hiyo status. Sasa si hadi ya kusave jamani na yeye. Do. Bwana ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.